Aliyekuwa Waziri Wa Elimu Nchini marehemu Profesa George Magoha hii leo ameandaliwa misa ya wafu katika kanisa la Consolata Shrine hapa jijini Nairobi, huku jamaa na marafiki wakiungana katika kuomboleza mwendazake kabla ya mazishi yake siku ya Jumamosi. Haya yanajiri siku moja baada ya mwili wake kufanyiwa msafara wa heshima ambapo uliweza kupelekwa katika sehemu zote Magoha aliwahi kuhudumu. Viongozi mbalimbali akiwemo Rais William Ruto walimuomboleza Magoha wakimtaja kama mchapakazi.
Familia, marafiki pamoja na maafisa wakuu wa serikali walijumuika katika kanisa la Consolata Shrine kutoa rambirambi zao katika ibada ya wafu ya aliyekuwa waziri wa elimu nchini marehemu Profesa George Magoha, wengi wakimiminia sifa tele. Mkewe Magoha, Daktari Barbara Magoha, akitoa simulizi ya jinsi aliweza kufanywa mjane ndani ya masaa 2, akieleza jinsi dakika za mwisho za marehemu Profesa Magoha ulimwenguni zilivyokuwa.
Then Professor Mwanda came in and he is the one who said, "Oh, you've arrived, please check my blood pressure." As the blood pressure was being checked, he had the second attack and we were rushed down there. And I think it must have been one of the most stressful things for my son when he had the third attack, knowing the implications of having a third attack. And when he finally had the fourth one, he passed, and all this happened within 2 hours. Just like a surgeon operates, finish, it's over.
Mwanawe Daktari Michael Magoha akisimulia uhusiano wake na babake, akionekana kujawa na huzuni huku akimkumbuka kama nguzo kuu katika maishani mwake.
What it meant to be his son. A couple of things people don't realize. All through my life, if I ever needed my dad, "Don't worry, don't worry, don't worry, I'm okay." He would want me to do this alone. He was available. It didn't matter if he was a surgeon, if he was a cabinet secretary. And that's because he believed in family. And it was always the same. One phone call. If he can talk, he talks immediately. If he can't talk, immediately he finishes, he would come to me. And that's for 38 years of my life.
Rais William Ruto alimwomboleza marehemu Profesa George Magoha akisema kwamba alikuwa mtumishi wa umma mwaminifu ambaye alitoa mwongozo thabiti katika utendakazi wake. Rambirambi yake Rais Ruto ilisomwa na Waziri wa Teknolojia, Habari na Mawasiliano Eliud Owalo. Kwa upande wake, Owalo alimtaja Magoha kama profesa ambaye alikuwa na msimamo thabiti kwa kila alichokifanya.
He believed in results and he carried that to other facets of his life. He touched many facets of the Kenyan fraternity, the academia, the health sector, and of course, I empathize with the many children in this country whom Professor touched their lives during his stint as the CS for education.
Wakati huo huo, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alimwomboleza mtangulizi wake akimtaja kama rafiki wa karibu, mshauri na ambaye alikuwa mwadilifu na aliyesaidia sekta ya elimu kupiga hatua.
Then on the 27th of October, as I was taking over from him, Magoha, I confirmed that indeed Mzee was a true Christian because he had a rosary, one that he used to carry everywhere that he went, and also another one that he kept in the office. He told me the challenges in the means of education you cannot only overcome once Jesus, the blood of Jesus, surrounds this office, and once the Father in heaven will be able to hold you by the hand.
Vilevile Magoha aliombolezwa na baadhi ya maafisa nje na ndani ya serikali pamoja na taasisi zingine alikohudumu, wengi tu wakimiminia sifa kwa utendakazi wake.
All of you who have spoken have spoken about how Professor always tried or endeavored to be a dignified man, to lead with honor and to lead with integrity. The other thing that he taught us is to always be dependable and trustworthy. And as former colleagues, Dr. Barbara, I hope you have found us trustworthy and dependable, because that is what Professor would have expected us to do.
Profesa George Albert Omore Magoha alifariki nyumbani kwake mjini Nairobi Januari tarehe 24 na atazikwa nyumbani kwake Jumamosi hii tarehe 11 eneo la Nyamnini ya Gem Yala, kaunti ya Siaya. Samson Jura, Runinga ya Ebru.